Hongera sana katika yote.
Asante sana bro.
Bwana, how do you feel mzee wangu?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kipekee na ndio nilichokuwa nakitafuta na nimekipata.
Ni mara ya tatu sasa hivi ndio umeingia katika hii mchongo na umefanikiwa kuchukua hiyo crown. Nini ambacho unaweza kuzungumza katika huu mchongo?
Kusema kweli ninao furaha kubwa, alafu kingine pia namshukuru Mungu kwa sababu sina moyo wa kukata tamaa. Maana yake ungekuta nimekata tamaa nisingefika hapa nilipokuwa leo. Kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda, kwa namshukuru Mungu sana amenipa moyo wa kuendelea kukipambania ninachokitafuta.
Okay, umechukua crown ya Mr and Miss IAA. Nini chengine ambacho tutegemee kutoka kwako kwa Kamodo Mr wetu today?
Kusema kweli, yani kitu mnachotakiwa kukitegemea kwangu ni kazi nyingi sana zinazokuja mbeleni, na nitawakilisha pia vyema kama chuo, kwa sababu pia mbali na hapo nimepata fan base kubwa kutokana na staili yangu ya mitindo na nini. Kwa hiyo wategemee vitu vingi zaidi na pia kuwakilishwa zaidi katika jamii kupitia mimi.
Hivi katika zile mitindo yako ambayo ulikuwa unapiga pale mwanzo, hivi kuna mtu yote ambaye alikuwa anakuvalisha au ni wewe mwenyewe tu ni designing zako na idea zako?
Kusema kweli, katika mtu ambaye anajigharamikia kwenye mavazi kuanzia idea mpaka vazi linatokea ni mimi kwa kweli.
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe, sina duka, sina sponsor, sina mtu anayenivalisha. Ni mimi mwenyewe brother. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, na ndio maana sikati tamaa, kwa sababu mwaka kesho sitawaza eti nitapata shida sana kuandaa mavazi, ila nita create mwenyewe, nitawaza nivae nini na ili kitokee super nionekane vizuri hivyo. Tofauti na ile kwamba unawaza mwaka ujao nitapata wapi hela za kuinvest nipate nguo nzuri. Namshukuru Mungu kwa hicho kipaji kwa kweli.
Tuzungumzie Mr and Miss 2025. Hivi unafikiri katika wale ambao wote ambao ulikuwa unashindana nao, zaidi nini ambacho uliwazidi?
Kusema kweli nimewazidi creativity, confidence pia, na cha mwisho niseme ni Mungu tu kwa kweli, ni Mungu. Maana
Swali la kizushi la mwisho kabisa katika wewe kwamba mwaka jana mashindano ya Mr and Miss IAA ulikuwa ni mshindi wa pili. Unafikiri nini ambacho kilikuangusha?
Kusema kweli kushinda au kushindwa pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo exactly sijajua ni nini kiliniangusha, ila kwa takwimu za majaji, kwa vile majaji walikuwepo na wanachagua mshindi, inawezekana kuna kigezo kwao sikukitimiza ambacho mimi pengine niliona nipo sawa, kumbe sikuwa sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa hivi nimeweza kurekebisha na nimepita.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Bwana, tulikuwa na mshindi wa Mr and Miss IAA 2025, wewe ambapo amezungumzia feelings zake. Mimi naitwa Alice Ali, lakini pia tunaenda kupigilia mastori na wa yule queen ambaye amechukua ile crown, lakini pia tunapiga mastori na jaji wetu hapa hivi, au sio bwana? Kama mnavyomuona mrembo wetu, wow, umependeza sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
How do you feel kuwa mshindi today?
Najisikia vizuri sana kwa sababu mama yangu hata alikuwa anapenda nishiriki hiki kitu na yeye tena atakuwa amefurahi sana. Yeah.
Tumemzungumzia mama, ina maana mama ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana katika hichi.
Ndio, kwa sababu yani nilikuwa naogopa kwa mashindano, lakini mama yangu ndo alinisupport na akaniambia kwamba nitaweza na leo nimetoka mshindi.
Tumemwona Miss IAA wa mashindano yaliyopita au mwaka jana amesogea mpaka katika stage ambayo amefikia sasa hivi. Tutegemee nini kutoka kwako?
Nitafuata na nyayo zake. Naamini, yani naahidi chuo changu kwamba nitaendelea kukitangaza kama anavyofanya. Nitawaletea wanafunzi kila siku baada ya siku wapya. Nataka kwenda kuwa mfano bora.
Swali la mwisho kwako, hivi crown ya ambayo umeipata today ina maana gani katika maisha yako, lakini pia katika mfumo wako wa kimaisha wa masuala mazima ya umisi na fashion kijumla?
Cha kwanza kabisa nina alama kubwa kwa mama yangu kwa sababu nampenda sana na yeye ndo ananisupport siku zote. Yaani ni kama ya kwake. Na pia najua itanifungulia fursa nyingi. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kweli.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Bwana sawa, mwanafamilia wa IAA Media TZ bwana, tulipiga mastori pia na Miss IAA 2025. Kubwa katika yote wanangu, tunapiga na mastori pia na miongoni mwa majaji wa today, au sio bwana? Kama mnavyosoma malaika wa nguvu. Bwana, hongera sana madam, umependeza sana.
Asante.
Kwa majina kidogo wakutambue.
Kwa majina naitwa Gertrude Kavishe. Yeah,
Kwa yule ambaye atambui malkia wa nguvu hii ambayo imekaa hapa hivi, unaweza kuambia kidogo kwa uchache?
Yeah, Malkia wa Nguvu ni platform ambayo iko chini ya Clouds Media Group, ambapo sasa kama mimi ni Malkia wa Nguvu Weka Tuweke 2024. Kwa hiyo mchango wangu mkubwa ni afya na ustawi wa jamii. Yeah, kwa hiyo nimefurahi kuwepo hapa kwa ajili ya kuweka mchango wangu kama Weka Tuweke Malkia wa Nguvu.
Yeah, tumeona wewe umekuwa ni main judge wa leo na washindi pia tumeona, tumeegemea mastori. Nini zaidi ambacho ulizingatia kwa kuwapa marks wale washindi wote ambao tunaona leo?
Ile yani kuwapa marks ni fair judgment kwa sababu kuna vipengele vya kufatwa. Kwa hiyo kila kipengele kwa kina alama yake. Kwa hiyo wameweza kuweka ubunifu wao, jitihada zao, lakini tumezingatia vipengele pia vinavyotakiwa kuweza kuwapa alama. Kwa hiyo ule uhalisia ndo maana imepatikana ushindi ambao ni wa usawa. Ndio.
Neno moja kwa mwanamke, msichana yote ambaye ana kipaji chochote ila mpaka sasa hivi yeye anaogopa au anahofia kuingia katika mashindano kama haya.
Asihofie. Ndoto huishi. Kwa hiyo kila mtu mwenye ndoto yake lazima ajitahidi kuileta katika uhalisia. Lazima mtu aweze kuwa na vision, maono na ndoto zake ili ziweze kuonekana. Step out, come outside uweze kuonekana na uweze kushinda.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Bwana, tulikuwa na Malkia wa Nguvu na wewe ambapo mmesema sio bwana. Mimi nafikiri kwamba Miss IAA and Miss IAA 2025 imekuwa hot ile mbaya, lakini pia tunapiga mastori na mshikaji wetu mwingine ambaye today bwana aliapia katika sehemu tofauti tofauti. Cha kwanza kwamba huyu ndio yule mshikaji ambaye alikuwa na crown, au sio bwana? Mr and Miss IAA 2024, lakini kwa leo pia alikuwa ni miongoni mwa majaji wa huu mchongo mzima. Mambo vipi mzee wangu?
Mzuka sana.
Bwana, nice stuff bwana, na mchongo mzima umekaa, outfit zimenyoka mzee.
Yeah, God is good, God is good. Yeah, tuko
Kubwa katika yote, nani kazingatia hizi zote mzee?
Jamaa mmoja muita Proud Bespoke.
Brown Proud.
Proud Bespoke. Yes, Proud Bespoke wanamuita.
Bwana umetisha sana mzee wangu.
Thank you so much.
Bwana, mimi katika yote bwana, tungeanza katika mchongo mzima huyu ambaye amekurithi wewe ile crown yako ambayo tulizoea 2024. Chochote ambacho unaweza kuzungumza kuhusu yeye?
Unajua it's not all about fashion. Ni akili ya mtu. Mtu anakaa chini anafikiria nikivaa nguo fulani itakaaje, mtindo fulani utakaaje. Inaonyesha kwamba mtu ana akili timamu, hata kuonyesha maisha yake inakuwa rahisi kwa sababu mtu paka anavaa anapendeza. Akilini it means zina function poa sana. Yes, kwa unaona ame deserve kwa sababu outlook yake ya nje, I mean outlook yake ya ndani, akili yake imetoa outlook yake ya nje. Yes, ni hayo.
Lakini pia katika yote bwana, tumeona yule mshindi ambaye alikuwa anashindana na wewe msimu ambao wewe unashindania bwana, ndio alikuwa mshindi wa pili, lakini mwaka huu amekuwa mshindi wa kwanza. Wewe kama jaji, nini ambacho ulikiona pia mpaka ukasema kwamba huyu jamaa ana deserve kuwa wa kwanza today?
Ameongeza maarifa na kutambua kitu ambacho inabidi kifanyike. Unajua hata kama ni kwenye mpira, ukifungwa game ya kwanza unarudi nyuma, unajipanga, unajua ulikosea wapi, unakuja kivingine. Na hicho nacho ambacho yeye ameweza kukifanya, amerudi nyuma, ameangalia kitu gani nilikosea, nirekebishe, hatimaye ameweza kufika wa kwanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Thank you so much. Proud.
Bwana sawa, mimi nashukuru sana kwa time yenu pia, lakini kwamba huyu alikuwa ni Mr and Mrs IAA 2024. Mimi naitwa Alice Ali, bado tupo katika viwanja vya chuo cha uhasibu Arusha bwana, tunakuletea update zote za ambazo vina happen today. Mimi naitwa Alice Ali, endelea kufuatilia IAA Media TZ, ndio mchongo always nasema.